Ni miezi 23 sasa imetimia tangu kuanza kwa mzozo kati ya Israel na Hamas. Mzozo huu, kwa mujibu wa Wizara ya Afya ya Gaza, unasema kuwa zaidi ya watu 60,000 wamefariki dunia, lakini pia wanawake na watoto wakiwa ni zaidi ya asilimia 47, huku vifo 348 vikiwa vimetokana na njaa kali iliyopo kwa sasa katika ukanda wa Gaza. Tangu kuanza kwa mzozo huu Oktoba 7, 2023, majadiliano mbalimbali ya kuleta suluhu na kupatikana kwa amani ya kudumu katika ukanda wa Gaza yamejaribu kufanyika kupitia mataifa ya Misri pamoja na Qatar, lakini yote hayakufua dafu. Vyombo mbalimbali vya habari vimeendelea kuripoti vifo vinavyoendelea kutokea kila siku katika ukanda wa Gaza, vikihusisha wanawake, watoto, watu wa misaada ya kibinadamu na sasa mashambulizi makubwa yakitupwa kwa wanahabari wa Kipalestina katika ukingo wa Gaza, huku ripoti zikionyesha kuwa zaidi ya wanahabari 200 wanakadiriwa kuuawa mpaka kufika Agosti mwaka 2025. Hali hii inatoa tahadhari ya moja kwa moja kwa mashirika mbalimbali na jumuiya ya kimataifa juu ya hatari inayoendelea kutokea katika ukingo wa Gaza. Je, dunia haioni kinachoendelea Gaza au imeamua kufumbata na kukaa kimya? Nyamguma Mahmud, Dost Media.